Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba ukitendewa haya matano na mpenzi wako, fumba macho, songa mbele, endelea na maisha yako. Lazima ifikie hatua kwenye maisha yako iwe na uwezekano wa wewe kusimamia baadhi ya misimamo ya kuamua kwamba yes, kwa hichi alichokifanya mpenzi wangu, hata iweje, mimi siwezi nikaendelea naye. Kwa hichi kilichotokea kwenye maisha, na maana ni kama ameshaamua kwenda na mimi, acha niendelee na maisha yangu. Inawezekana sawa unampenda ex wako, inawezekana sawa unaumia kwa ajili ya ex wako na unataka arudi, lakini kwa haya mambo matano, it's better uendelee na maisha yako. Anza kufocus kwenye kuboresha maisha yako, msahau kabisa. Kitu cha kwanza ambacho atakutendea ambacho ni hatari sana kwenye maisha yako, unashangaa na kudhalilisha hadharani, na sio mara moja, kila wakati, kila mahali mnapokuwa, hata mbele ya kadamnasi. Ukiona ni hivi, jua ni hatari, ni hatari na ni hatari sana, usiweze kuvumilia. Lakini cha pili, unashangaa anakulaumu kwa kila kitu. Unajua kulaumu yawezekana kuwepo na ni kitu cha kawaida, lakini kwa kila kitu, yani unapambana uwe mtu sahihi, unapambana umfanyie mambo mazuri, unapambana yani usiwe na makosa yoyote, lakini hata lile kosa ambalo unahisi sio kosa, yeye anaiona ni kama kosa na anakuhukumu na anakulaumu. Ukiona ni mpenzi wa hivyo, huyu sasa hamtodumu, hamtoweza kufika kokote. It's better endelea na maisha yako. Lakini cha tatu, unashangaa anakosea wewe, lakini anataka wewe ndo uwe unamuomba msamaha kila siku. Ulishawahi kuona kwamba umemkosea mtu lakini anataka mpaka umwombe msamaha? Atatengeneza kila mazingira ya kulaumu, kukudhalilisha, kukushusha thamani mpaka ukae unyenyekee umwombe msamaha. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kwenye mahusiano yote ambayo ni hai, unapokosewa na mpenzi wako, unapotendewa baya na mpenzi wako, usiwe wewe ambaye umetendewa kuomba msamaha. Inabidi yeye aombe msamaha. Tofauti na hapo, hata kama uombe, hicho kitu hakitoleta matokeo zaidi, atazidi kushusha thamani, kukupoteza, kukudiscredit na atakuharibia kabisa maisha yako. Lakini kitu cha nne na cha mwisho ambacho akikufanyia, hakika mimi sioni kama kuna haja ya kuendelea kuwa naye, unashangaa hakuhudumii kwa namna yoyote. Ulishawahi kuingia kwenye mahusiano ambayo yani unashangaa hakuna huduma ya kihisia, hakuna huduma ya kimwili, hakuna huduma ya kimawazo. Yani kihisia kwamba unashangaa hajali hisia zako, hajui kama wewe unataka kushiriki tendo au hutaki. Yeye akiwa anahitaji atakulazimisha, lakini wewe ukiwa unahitaji utashangaa atakufanyia vitu vya ajabu sana kwenye maisha yako. Lakini unashangaa hakushirikishi kwa namna yote, yani hisia zako ameziweka mbali, hakusikilizi, hakupi, hakutii moyo hata kidogo, hakupi mchango wote wa kimawazo. Yani amekuwa ni mzigo, ni mzigo, ni mzigo kwenye maisha yako. Sasa badala ya kuendelea kuteseka, badala ya kuendelea kuwa kwenye mahusiano ambayo ni mwiba na una changamoto, mimi nakushauri it's better umove on, uendelee na maisha yako, uenjoy hapa duniani, kwa sababu una muda mchache sana wa kuishi. Kumbuka, furaha ni kitu ambacho lazima upambane ukipate. Hata kama upo kwenye mahusiano, pambana upate furaha. Hata kama unaishi maisha yako tu, pambana kuwa na furaha. Furaha yako ndo afya yako, furaha yako ndo kutoshambuliwa na magonjwa, furaha yako ndo utajiri, mafanikio na heshima yako hapa duniani. Nasema hakika lazima uwe na furaha hapa duniani. Naitwa Johaness John. I love you guys. Thank you for watching. I love you. Love you guys. Ladies and gentlemen.